Na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Mtazamo wa Kaunti, ikiwa bila shaka ndo juma la kwanza ndani ya mwezi Septemba. Tumeanza mwezi upya na bila shaka kama unavyojua ninaye Bwana Kephar Were ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii kaskazini mwa bonde la Ufa, na pia ninaye Bwana Samuel Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi katika kaunti ya Transnzoia. Karibuni sana.
Asante.
Na juma lililopita tulikuwa na Bwana Kephar Were tukizungumzia masuala kadha wa kadha, na bila shaka tukiweza kuchanganua mengi tu. Na karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwanza kabisa tukianza na Bwana Samuel Kiboi, hasa maslahi ya wafanyikazi. Tumemwona Waziri Mutahi Kagwe akijitetea mbele ya kamati ya bunge la Seneti kusema kwamba fedha hazijafujwa. Licha kwamba yeye anasema kwamba ametekeleza majukumu yake, kazi yake ilikuwa tu ni kusaini na kuachilia pesa zikaweze kufanya kazi, lakini hakujashuhudiwa madai ya ufisadi pale. Sijui wewe kama mwenyekiti wa wafanyikazi unaona swala hili kivipi?
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu wote wa ITV. Nafikiri ni aibu kubwa unaposema ya kwamba uliweza kufanya kazi yako na ukaachilia mahali. Unajua, ukiwa nyapara katika kila taifa ni sharti ufuatilie uone mfanyikazi uliompa kazi ametekeleza nini. Maana ni aibu mkuu ambaye ni policy implementer anasema ya kwamba yeye hatoki na hajafika kwa KEMSA hata siku moja. Hiyo ni kumaanisha kazi yake anapokaa kama waziri yuko tu kwa ofisi. Ndio maana shida tulio nao katika kaunti hii ni ile ya mkubwa kukaa kwa ofisi bila kutembea. So tunapoambiwa ya kwamba vifaa vyote sasa havikupotea na viko katika store kule Nairobi, hiyo ni kusema Mutahi Kagwe alikuwa tayari ametenga vifo kwa ajili ya wananchi. Maana hatuwezi kuletewa vifaa ya kuponya wananchi na iendelee kuwekwa tu. Yeye ni aibu sana kuweza kutangazia taifa ya kwamba yeye haoni kitu ile imepotea, hali sisi huku hatujaona chochote ikiletwa. Maana tunajua ya kwamba ukiwa a manager you have to work extra mile mpaka uamuke, huwezi kutoa amri na umeketi chini, maana ndipo umepewa kuimplement issues. So tunataka kusema huyu mtu anayeitwa Bwana Kagwe ameshindwa na kazi katika idara hiyo, na angeweza kuachilia nafasi ili wenye uwezo wakakamavu wanaoweza kutembea kama Matiang'i watoke nje ili iweze kupatikana. Maana tunapoongea hivi sasa hivi vitanda tuliambiwa kila hospitali iwe na vitanda 300 kila kaunti. Kufika sasa hatuioni kitu. Isolation centers hatuioni kitu. Tumelegea kwa maana hata sasa hatuoni kama hii ugonjwa ipo ama haipo, maana wanaotuelekeza wamekuwa wazembe. Kama unajua waziri mwenyewe anaweza kupoteza network, je, gavana Bandai atapoteaje? So tunataka kuona ya kwamba rasilimali ya taifa hili inalindwa kwa ajili ya minajili ya wafanyikazi, na tulindwe kama wafanyikazi, sio Mutahi kuangalia sasa CEO na kukeuzia mzigo. Yeye ndio responsible kwa kupotea kwa mali, lakini si CEO wa KEMSA. Maana mtu wa KEMSA anafanya kazi kulingana na mkono wake. Kama aliambiwa aweke vifaa kwa store, ni yeye ndiye aliyetoa vifaa iwekwe kwa store na wananchi wakakosa kutibiwa na hizo vifaa. So mimi natetea huyo CEO kama alikosea kwa kuweza kufanya chochote, ni waziri ndiye aliyokosea, kwa maana yeye na permanent secretary wake ndio walinunua kitu gani ambaye hawakufuata, hawakuiona, ndipo wanataka kulimbikisia wadogo. Kenya hii tuko na shida, ukiwa mdogo wewe ndio unayekuwa sadaka. So tunataka kuona ya kwamba Waziri Kagwe mwenyewe anaweza kubeba mzigo yote ya KEMSA, maana iko under his leadership. Lakini huyo CEO akaweze kupewa, kama waliona yeye hafai kukua pale, aondolewe tu aelekee na apewe kazi nyingine, majukumu mengine. Maana hatuwezi kuchukua mtu mfanyikazi akawa ndiye atakuwa sadaka, hali mwenye alisaini makaratasi ndio anayejua vitu gani ilikuja, na simu ambazo zinaenda na ma emails ni hawa. Hiyo mimi nasema hapa Kenya hatuko na usawa kupambana na ufisadi. Wafisadi ni wadogo ambaye wanaona ya kwamba wanaweza kuwa sadaka, hawana pesa ya kuweza kujinusuru naye, lakini waliochukua pesa hawa wanajitetea, wanasema they are so clean. Mimi natetea huyo CEO, nasema ya kwamba licha kuna wizi ilifanyika pamoja na waziri. So watu hao wote, waziri pamoja na CEO na timu yake, wote wangeenda nyumbani na tujue kwamba serikali ya Kenya inapambana na ufisadi.
Waziri.
Asante sana, turejee kwake Bwana Kefa. Majuma mawili hivi tumeona kwamba maradhi ya COVID-19, idadi ya watu imekuwa ikishuka sana katika taifa la Kenya, na shirika la WHO linatilia shaka sana hii idadi ambayo inatolewa katika taifa la Kenya. Wewe unaona kwamba hii ni idadi ya kamili ama labda unaona kwamba labda ni mbinu tu ya kuonyesha kwamba labda huenda shughuli serikali inakabili maambukizi ya corona?
Asante sana watazamaji wetu wa ITV mara nyingine tena. Anachukua fursa hii kuwasalimu popote mnapotazama. Kwanza kabisa tumeona hata jana tumeona maradhi ya COVID-19 wakati wanafanya upimaji ule, tumeona imeshuka sana mpaka Wakenya wengi tumeanza kuwa na matumaini kwamba kama ni kweli, then kwa nini sasa mikakati ya kufungua shule na kurudisha biashara yote na uchumi na kadhalika iweze kurudi na Wakenya wafanye kazi. Mimi natilia shaka sana ushukaji huu kwa sababu tumeambiwa kwamba kule KEMRI kwamba vile vifaa vya kupima COVID-19 havipo, na WHO imetoa onyo kwa taifa la Kenya kwamba ile mambo ambayo yanaendelea Kenya, pato maambukizi ya ngali yako yanaendelea, na huenda serikali imeona kwamba waanze kupima watu wachache na ili kwamba Wakenya wasione kwamba maradhi yako juu. Hii ni kama ile mbinu ambayo pia ilikuwa inatumika wakati ule maradhi ilikuwa inaenda juu, tukaambiwa kwamba imefika 1000, 2000, kwamba inaenda juu, all of a sudden kwamba ikaanza kushuka, scale ikaanza kushuka chini, na tukashangaa kwamba COVID yenyewe mahali walisema ilikuwa imepeak, kwamba hapo ndio ilikuwa level mbaya, level mbaya yenyewe sasa imeshuka chini. Mimi kwa mtazamo wangu, mimi naona kwamba katikati ya Wizara ya Afya na wale ambao wako napima COVID-19 kuna biashara ambayo inaendelea hapo fiche, ambayo Wakenya tungependa kujua ni nini kinachofanyika, kwa sababu kama hakuna vile vifaa vya kupima, then imehappen namna gani kwamba sasa maradhi Kenya mzima kwamba tumepata cases around 1 1 1 40, 1 around 80, 200 imeshuka chini. Ni vizuri kwamba waziri atuambie kwa taarifa ya leo nini ambacho kimejiri imefanya kwamba magonjwa yameshuka chini. Je, wamepata chanjo? Kuna dawa? Isolation watu wameenda, ama ni COVID, ama ni barakoa watu wamevalia sana na kuosha mikono na kuna kusanitize, ama nini kimeendelea? Kwa sababu hiyo tumeona kwamba taifa la Kenya tuko miongoni mwa mataifa ambayo kwamba maambukizi yake yalikuwa yametiliwa wasiwasi, yametiliwa shaka. Jirani yetu ambaye inaitwa Tanzania hapa, wao walikataa mambo ya kupima, walikataa mambo ya kuvalia barakoa. Hata kule Tanzania hatujui kama corona inaua watu ama hatujui nini kinaendelea. Ni kama Kenya ime adopt system ya Watanzania kwamba badala ya kuanza kutangaza kwamba maradhi yamekuwa juu sana, sasa wanaona kwamba kutangazia watu kunawatia shaka, wanaamua sasa kwamba imeanza kushuka chini.
Fahamu bado.
But in really sense, kwa utaalamu wangu naona sasa ndio iko hatari kubwa mno, tuko hatarini sana. Na hiyo ndio sababu naona kwamba mikanganyiko ya taarifa ambazo zimetoka kwa Wizara ya Afya, ukiangalia upande wa KEMSA ambaye inapeana vyombo PPEs na kadhalika, na uangalie upande wa KEMRI ambao wanapima, na uangalie wizara ambayo waziri anatoa taarifa na PS wake bwana Mochache, unaona kwamba kuna mkanganyiko wa taarifa ambazo zinatolewa ambazo zinatilia shaka wale wa Kenya ambao tunasikia taarifa hizo. Kwa sababu hiyo, Marekani mpaka leo pato hii corona haijashuka, COVID-19 haijashuka. Tunapoongea nimeambiwa asubuhi ya leo kwamba Mexico jana peke yake watu zaidi ya watu 4,000 walipatikana na wamekufa wengi.
Wamefariki dunia.
Ukiangalia kule Italy ambayo wana vifaa vizuri vya kupima, mahospitali yao ni nzuri, Italy mpaka leo haijashuka. Ukiangalia hapa Afrika kuna mataifa ambayo ni makubwa kama South Africa na kama nchi kama Misri. Hayo ni mataifa ambayo yako well up economically kama Nigeria, lakini Kenya ni taifa ambalo uchumi wetu unatilia shaka. Inakuwaje kwamba leo kule South Africa imepanda, Egypt imepanda, ukiangalia Nigeria imepanda, Kenya imeshuka? Hiyo ndio maana wa Kenya tunasema kwamba wale ambao wako katika Wizara ya Afya wanatupea taarifa ambazo ni duni. Rais mwenyewe amesema kwamba amepeana 21 days. Wale wanaochunguza kama DCI na EACC wachunguze wajue nini kilichoko kule katika kule KEMSA. Lakini jana tumemuona waziri ambaye anaitwa Dr. huyu Kagwe, Dr. Kagwe, na anasema kwamba hakuna kitu kimeibiwa.
Hakuna kitu kimeibiwa.
Then ameweza anamfanya rais wa nchi ya Kenya kuwa kama mtu mzembe, kwa sababu rais amesema wachunguze, Kagwe anasema hakuna kitu kimeibiwa. Sasa which means rais ametuma wachunguzi, Kagwe amejua nini kimejiri ndani ya nyumba yake na anasema hakuna pesa imepotea. Je, Tulikuwa na waziri aliyeitwa Kimunya wakati wa Kibaki. Kimunya alisema hakuna pesa imepotea, lakini wakati mswada ulienda kwa bunge wakamuimpeach, aliondoka na pesa zilipotea mpaka akashtakiwa. Mwisho namuona Bwana Kagwe akishtakiwa. Huyu Mutahi Kagwe anashtakiwa kwa sababu tunasema nini? Anashtakiwa kwa sababu taarifa ambazo zinapeanwa zinaleta mkanganyiko. Taarifa ambazo tunasikia zimeleta mambo ambayo hayatutii moyo, yaani hayaleti shangwe kwa Kiswahili cha Wakenya kwamba hayaleti shangwe. Hiyo ina maana kwamba corona hii COVID-19 kuna uwezekano mkubwa kwamba imefika kwa kilele ambacho wanaogopa kutangazia Wakenya. Na kama kweli ndio corona ambayo ilifanya shule zikafungwa, ambayo iko Marekani na imepika, kwa nini Kenya imeshuka? Jana wamepima watu 100 karibu 150 peke yake. Na tumeambiwa hakuna vifaa vya kupima. Watu waambie vifaa vingapi viko, Trans Nzoia kuna vifaa vingapi, kaunti zote, na watu waambie Nairobi, then tujue Wakenya wangapi mpaka sasa maisha yao yamo hatarini kwa sababu ya COVID-19. Thank you.
Asante sana. Turejee kwako Bwana Kiboi. Nilikuwa nikizungumza na Bwana County Commissioner juma iliyopita. Tulikuwa tukiangazia sana mikakati ya kuweza kukabili corona katika kaunti ya Trans Nzoia. Na kumbuka kwamba kufikia sasa kaunti ya Trans Nzoia imeweza kurekodi idadi ya visa 78 vya maambukizi ya corona kiujumla, na akasema kwamba sasa hivi wameweka mikakati ya kuweza kuzuia maambukizi ya corona katika magari ya uchukuzi. Lakini tunakumbuka kwamba hapo nyuma watu makanga waliweza kuandamana kutokana na hizo sheria ambazo ziliweza kubuniwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Labda kwako Bwana Kiboi, unaona kwamba ni dhulma za maafisa wa polisi kwa makanga ama ni lalama tu kiburi yao? Maanake umesema kwamba hakuna gari ambayo itaruhusiwa kufanya shughuli za uchukuzi bila kufuata hizo sheria.
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji wetu. Najua Kenya hii tuko na serikali, na katika kila kijiji hapakosi wazimu. Ukiona serikali inapambanisha maisha ya kwamba uweze kulinda, ni wewe ndio unayelindwa. So ni sharti tuchukue sheria mikononi, tuone ya kwamba inatulinda na tusiichukue mikononi kuiharibu. So makanga wanapoendelea kupinga mipango ambaye serikali inapanga, hiyo ni kusema wao ndio wanaohujumu sheria. Kwa maana ingekuwa ni vizuri watu hao wote tushirikiane na county commissioner, county government na raia wote, tuone ya kwamba tunakabiliana na ugonjwa huu ambaye imekuja kama mnyama. So yale ambayo imefanywa katika Trans Nzoia County, hatuko tayari kupambana na ugonjwa. Maana ukitembea kila mahali utakuta watu hawana mabarakoa, ukikuta soko imekeuka ile ya kawaida. So ni kusema serikali ya kaunti haijajipanga kuona ya kwamba watu wake wako tayari kulindwa kutokana na huyu mnyama anayeitwa corona. Na hiyo ni sababu ya kitu gani? Idara ya afya inaongozwa na watu wasiojua kitu, watu wa fidhuli ambaye haki yao ni kutazama pesa. Maana Public Health Department ndiyo ingekuwa iko nje kukimbia na kupambana kuona ya kwamba kusaidia watu hawa, lakini kwa sababu ya sasa wako wanapambana kuchukua fedha kutoka kwa raia ambaye watakutikana mahali pabaya au ni kuchukuliwa mrungura. So hiyo ni kusema kaunti ya Trans Nzoia hatuko tayari kutokana na uongozi ulio mbovu. Maana wafanyikazi wetu wameweza kudhalalishwa, hakuna vifaa, na hata wakiona ya kwamba ya nini uende upambane na mtu ya corona huko nje hali wewe mwenyewe hujapewa vifaa. So tangu vifaa vianze, ugonjwa hii anze, kaunti inafikiria tangu ilete hizo vifaa ambaye ni kwa wafanyikazi na kwa raia kwa jumla, nazo zilipangwa jinsi Kakwe kameweka yake Nairobi kwa KEMSA store, Gavana ameweka yake kwa store yake ambaye ni ya referral. Hiyo ni kusema is not ready to tackle the disease, but is ready kuona ya kwamba hiyo vifaa mtu atakaye kuja anaonyeshwa tuko na vifaa, lakini wana Trans Nzoia wanakufa. Hapa tuko tayari. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wafanyikazi nasema hatuko tayari kupambana na ugonjwa huu. Maana kufika sasa tumetangaziwa ugonjwa 2, 3, 4 tukiendelea. Hiyo ni kusema sisi ndio tumelegea kuona kazi inalindwa namna gani. Maana public health pia Jos tuko nao, lakini haja yao ni kuzunguka kwa street. Ukakuta tuko na askari ya county, lakini tukakuta tuko na AP, wanapokutana na mtu ya pikipiki ni kuchukua pesa. So hawako tayari kusaidia huyo mtu ili aweze kuona ya kwamba kukabiliana na ugonjwa. County commissioner ako na kazi ngumu.
Maana anayewatuma nje ni fisi. Haja yao ni kwenda kuona kulangua pesa kutoka kwa mabodaboda, kulangua pesa kwa wamama ambaye ni nyanya na vitu vingine, na mwenye hana barakoa, askari anaangukia ni kama anaangukia Al-Shabaab. Ni kwa sababu they are not ready to tackle the disease, but they are ready to tackle money. So hiyo nafikiri hiyo cash flow County Commissioner ashughulikie. Sisi kama Transnzoia wafanyikazi tuko tabu, hatuna barakoa, hatuna sanitizers, hatuna chochote. Na gavana ameletewa pesa nyingi ambaye hata hatujui itahesabiwa ama haijulikani, lakini kwa sababu ya kuna Mungu mdogo anayemlinda, wacha tuombe Mungu aliye hai atatusaidia siku moja. Asante.
Asante Bwana Kefa, nilikuwa nikiangalia gazeti ya Nation juma hili na ikasemekana kwamba kaunti ya Transnzoia imetumia zaidi ya shilingi 70,000 ama sijui ilikuwa pesa ngapi, 77,000 kuweza kutuma ujumbe peke yake, na kulikuwa na makadirio mengine pale. Sijui unaona hili suala, bila shaka ni suala la ukweli ama labda ni la kupaka tu serikali ya kaunti ya Transnzoia tope?
Kwa kweli nami pia niliweza kutazama na